Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tunaendelea na historia ya kifo cha Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma. Tunatumia kitabu cha Sheikh wetu Abu Abdul Qadir Abdurrauf bin Abdullah bin Uthman Ash-Shafi'i hafidhahu Allahu ta'ala. Na leo tunaendelea pale ambapo tuliishia katika darasa ya sita. Tuliishia kwamba khalifa wakati huo ambaye alikuwa ni Yazid bin Muawiya alimwandikia barua Ubaidullah bin Ziyad ya kumwainisha kuwa yeye ndiye mtawala mpya baada ya kumtoa An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Kwa Sheikh anasema waghadara ibn Ziyad al-Basra. Ubaidullah ibn Ziyad baada ya kuchaguliwa kama mtawala mpya wa Kufa akaondoka kutoka Basra, hata aqbala ila al-Kufa, mpaka akaelekea Kufa. Wadakhalaha mutalathima, akaingia katika mji wa Kufa aliyakuwa amefunika uso. Wannasu qad balaghahum iqbalu al-Husaini ilayhim, na watu walikuwa wamefikiwa na habari ya kujiwa na Hussein. Yani watu walikuwa washapata habari kwamba Hussein atakuja kwa ajili ya kuwa kiongozi wao mpya. Fahum yantadhiruna qudumahu, na wao walikuwa wanasubiri Hussein kufika kwake. Fadhannu hina qadima Ubaidullah bin Ziyad annahu al-Husayn bin Ali, wakadhania pale ambapo alifika Ubaidullah bin Ziyad kuwa ndiye Hussein kwa sababu alikuwa amejifunika uso. Wa la yamurru ala jama'atin minan nas, ikawa Ubaidullah bin Ziyad hapiti katika kundi lolote la watu illa sallamu alayhi, isipokuwa alikuwa anamsalimia. Waqalu, na wanasema marhaban bika yabna rasulillah, karibu ewe mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qaddamta khaira muqaddim, umewasili uwasiliaji mzuri, yani umewasili uwasiliji ambao ni mzuri. Kwa kawa anamkaribisha kwa kudhani huyu bwana ni Hussein, kumbe alikuwa ni Ubaidullah ibn Ziyad ambaye aliingia katika mji wa Kufa, aliyakuwa amefunika uso wake. Falamma aktharu alayhi, pindi walipokithiri kumkaribisha kwa mbwembwe kwa kujua kuwa ni Hussein, saha fihim Muslim bin Amru, akawapigia makelele Muslim bin Amru, waqala, akasema taakharu taakharu, acheni, rudini nyuma. Hadha al-amir Ubaidullah bin Ziyad, huyu ni kiongozi mpya wa Kufa Ubaidullah bin Ziyad. Fastamarra Ubaidullah bin Ziyad, akaendelea Ubaidullah bin Ziyad hata nazala fil qasri, mpaka akashuka na kufikia katika kasri kubwa la mji wa Kufa. Wanudiya salatul jamia, pakaitwa pakasemwa as-salatul jamia, yani wanudiya salatul jamia, pakatangazwa na kuitwa kwa kusema as-salatul jamia. Fajtama an-nas, watu wakajikusanya. Fakharaja ilayhim Ubaidullah bin Ziyad, akawatokea. Thumma khatabahum, kisha akawahutubia. Waada man ataa minhum khaira, na akamwaidi atakaye mtii Ubaidullah bin Ziyad akamwaidi khairi. Watawaada man khalafa wa hawala alfitna minhum sharran, na akamtahadharisha yule ambaye atakhalifu na akajaribu kuleta fitna katika wao wale aliowaita, akamwaidi shari. Kwa hiyo akawa amewaahidi kwamba wale ambao watamsaliti Hussein, kwa sababu watu wengi walikuwa wameshampa bai'a Hussein. Kwa hiyo akawaambia watakayemsaliti Hussein watapata majambo, na wale ambao watakomana na Hussein basi watapata shari.
Fabadaa Ubaidullah bin Ziyad ala jam'i almalumati biwasitati ummali, akaanza Ubaidullah bin Ziyad kukusanya maalumati, yani maalumati zile habari nyeti kwa kuwatumia wafanyakazi wake. Fakallafa ahada rijalihi bihadhihi almahamma, akampa kazi mmoja kati ya watu wake hii kazi, yani kazi ya kukusanya maalumati na kukusanya data, akampa mmoja wa watu wake. Faatahu mablaghan min almal, akampa kiasi fulani cha mali. Wa kana arrajulu min ahli Sham yuqalu lahu Ma'qila, na huyo mtu ambaye alipewa kazi hiyo ya kukusanya data alikuwa ni katika watu wa Sham, alikuwa anaitwa Ma'qila. Wa kana miqdaru almablagh 3000 dirhama, na idadi ya kiasi alichopewa kwa ajili ya kukusanya data kuhusiana na huyo Muslim bin Aqil ilikuwa ni dirham 3,000. Kwa hiyo alipewa kazi ambayo ni kumtafuta Muslim bin Aqil ambaye alikuwa ni mjumbe wa Hussein ibn Ali. Kumbuka hapa Hussein hajafika katika mji wa Kufa, lakini kuna mjumbe wake Muslim bin Aqil ambaye alikuwa tayari ameshatangulia muda mrefu. Kwa hiyo waqala lahu Ubaidullah bin Ziyad, Ubaidullah bin Ziyad akamwambia huyo Maqila kwamba khudh hadha almal, chukua mali hii, wantaliq, na uende, faltamis Muslim bin Aqil, na umtafute mtu anaitwa Muslim bin Aqil, waatini bikhabarihi, na uniletee habari zake. Konenda kamtafute na uniletee habari zake. Kwa hiyo bwana akapokea pesa, akaanza harakati za kumtafuta Muslim ibn Aqil. Kumbuke Muslim bin Aqil alikuwa ametumwa na Hussein kwa ajili ya kuhakiki, je, watu wa Kufa wanapomuita kwamba aende awatawali ni wa kweli au ni waongo? Muslim bin Aqil alipofika katika mji wa Kufa, akafikia kwa wale watu wakubwa wakubwa, wale viongozi viongozi, mabwana wa makabila wale, akafikia kwao, wakampokea, wakamficha, na watu wakaja wale wanaofaa kutoa bai'a wakatoa bai'a wengi wao, mpaka watu wakafika idadi ya 12,000. Wakaandika barua kuituma kwa Hussein ibn Ali kwamba watu bwana ni wa kweli, njoo watawale, hamna shida. Kwa hiyo baada ya hapo Hussein akaanza safari, na zikafika taarifa kwa mtawala wa kipindi kile Yazid bin Muawiya, akamtoa katika uongozi An-Nu'man bin Bashir, akamweka Ubaidullah bin Ziyad, na lengo la Hussein lilikuwa ni kutuliza ghasia na kuhakikisha Ubaidullah bin Ziyad anazuia Hussein kuwa mtawala. Lakini akatoa option mbili. Option ya kwanza, yule mjumbe wa Hussein atafutwe, ima aadabishwe au auawe. Kwa maagizo ya mauaji au uadabisho lilikuwa ni kwa mjumbe wa Hussein. Lakini baadaye kama tutakavyokuja kuona, Ubaidullah bin Ziyad alienda kinyume na maagizo ya khalifa, akawa amesababisha kifo cha Hussein ibn Ali. Kwa leo tuishie hapa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khair.